Kinachoangamiza mshumaa ni uzi ulio ndani yake. Na sisi tunaangamizwa na watu walio mioyoni mwetu tukidhani ndio watu sahihi.
Mkoi TV.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina nisingependa kujitambulisha kwa majina yangu taja kwa sababu ya usalama, kwa sababu hii imekuwa inanipa changamoto kiasi kwenye ushuhuda wangu. Nimekuwa nikitoa sehemu mbalimbali makanisani, au sometimes nikiwa na friends tunapiga story, unakuwa una share na mtu anakuwa, wengi wao wamekuwa wanatafsiri vibaya, wamekuwa wanatafsiri ya kwamba labda pengine mkoa wanaotokea ndo sana sana mambo hayo yanafanyika, watu wa huko ndo wapo hivyo, kama simulizi yangu nitakavyoitoa. Kwa hiyo nisingependa kutaja mkoa wangu.
Miaka yako ni mingapi labda kabla sasa hatujaingia kwenye ya simulizi yenyewe? Karibu.
Mimi miaka yangu ni 21, naenda miaka 22 mwaka huu.
Sawa. Sasa hebu tuanzie labda sasa historia ya maisha yako kutoka umekuwa we ni mtoto wa ngapi? He, na je, umekuwa na wazazi, umekuwa na nani? Sasa Watanzania wako tayari kwa ajili ya kukusikiliza.
Ndugu mtangazaji, kabla sijaanza simulizi yangu, ningependa kuishukuru EFM, ningependa kumshukuru kaka Mkoi, Livingstone Mkoi na pia Mkoi TV kwa sababu ndo wamenisaidia na ambao wanaendelea kunisaidia ili simulizi yangu iweze kuwafikia watu wengi. Simulizi yangu kiukweli ni simulizi ambayo ni nzito, imebeba mambo mazito ndani yake. Ningependa au niseme hapa nilipo ninawaombea wasikilizaji, maana ninajua kabisa kuna watu ambao wana mioyo mepesi ambayo wengine hawawezi kuhimili kusikiliza yale ambayo nitakuwa nasimulia. Nawaombea ili tuanze pamoja, tumalize pia pamoja. Pia katika simulizi yangu kuna watu ambao nitawagusa kama vile wadada wa kazi. Nawaomba sio kwamba unavotoka hapa kusikiliza simulizi yangu basi ukamchukulia dada wako wa kazi ya kwamba na yeye pengine yupo hivyo hivyo. No, kuna wadada wengine wazuri tu, kuna wadada ambao ni waaminifu. Ndio ni kweli pengine wapo wengine ambao wana tabia kama hizo, ila cha msingi ni kumtegemea Mungu. Cha msingi ni kupiga maombi, watu tusali, tumtegemee Mwenyezi Mungu. Ndugu mtangazaji, ningependa nianzie simulizi yangu kuanzia pale ambapo mimi nilianza kupata fahamu. Mimi nimekuwa nikapata fahamu, nikajikuta nipo ninaishi na bibi. Nilikuwa ninaishi na bibi yangu ambaye nilikuwa namchukulia kama mama yangu mzazi, kwa sababu yeye ndiye aliyenilea. Sikukuwa na mtu ambaye ninaweza nikasema ndo baba ndo mama, au nilikuwa na bibi yangu, bibi yangu ndo aliyenilea. Sikuwahi kukua nikajua nina ndugu, kaka, dada, hapana. Nimekulia mazingira ambayo nilikuwa nalelewa na bibi yangu. Hivyo basi mimi wakati ninaenda shule, tunaelewa ni hizi shule za kijijini, wakati mimi naenda shule kuna mazingira fulani ambayo watu hata mtangazaji au msikilizaji ambaye amelelewa maisha ya kijijini, kuna mazingira ambayo tunakuwa tunalelewa ni tofauti na huku mjini kidogo. Kwa sisi kule nimelelewa nikawa ninaenda shule, nakumbuka kama nilikuwa kama na miaka 6 7 ndo nilikuwa nimeanzishwa la kwanza. Hivyo nilikuwa naenda shule, ila kuna mazingira ambayo kidogo yalikuwa yananipa tabu. Nilikuwa sielewi ni kwa nini vitu vinakwenda kama vilivyokuwa vinakwenda. Wakati mimi ninaenda shule, tunajua kwamba shuleni kunakuwa ile na marafiki, unakuwa na marafiki, watu wana marafiki, ila kwa upande wangu kidogo ilikuwa tofauti. Nilijikuta ninakuwa sana peke yangu mara nyingi, watu ni kama walikuwa wananiogopa, wananitenga. Hata ikatokea nimepita sehemu, kuna watu ambao labda watoto wenzangu wakati huu wa mchana.
Wanashare vitu ambavyo wamepewa nyumbani, labda unakuta mwingine hajaja au kama umekuja nacho mwingine kaja nacho tofauti, mnabadilishana hivyo. Watu ambao wamekulia kijijini wanaelewa. Sasa mimi wakati kama wa mapumziko hivyo, labda pengine napita sehemu hivyo, wapo kikundi, unakuta hata kama wapo watano watatu, wanatawanyika, yani wanaondoka, yani kila mtu anapita njia yake. Kwa wale ambao tumekaa kijijini, nahisi hili swala tutakuwa tunalielewa ndugu mwandishi. Unakuta kama kwa mfano mtoto unatoka nyumbani kwa kijijini, sio mazingira sio hayaruhusu mtoto kupewa hela kwa sababu mazingira ni magumu, tofauti na huku mjini. Mzazi unakuwa unampa mtoto wako hela, anafika shule huko ananunua anachotaka. Ila kwa sisi tuliolelewa kijijini, unakuta kama labda pengine kesho una ratiba ya kwenda shule, mzazi wako atakutengenezea kama kuna miogo au mahindi au maboga, magimbi, utawekewa kilichopo, utawekewa ili ukale na wenzako au ukale shule. Sasa ndugu mtangazaji, kiukweli hii hali ya kutengwa, hii hali ambayo ilikuwa inanitokea, ilikuwa inaniuma, ilikuwa inanitesa kweli kweli. Kwa nini mimi nitengwe? Kwa nini watu wananikimbia? Mimi nina nini? Kwani mimi nimekosa nini? Yaani watu wananikimbia, nimewafanyia kitu gani? Nilikuwa naumia, nilikuwa na maswali mengi, ukizingatia bado nilikuwa mdogo, yaani nilikuwa naumia kikweli. Lakini sikujua, yani sikujua kumbe nyuma ya hayo yote kulikuwa kuna siri nzito sana ambayo mimi nilikuwa sijui. Tunavyozidi kuendelea na simulizi yetu mtajua ni siri gani hiyo ambayo ndio ilikuwa inasababisha mimi maisha yangu yananitesa, watu wananikimbia, watu wananiogopa, watu wananitenga, nikawa nakuwa mpweke. Kuna kitu ambacho ndicho ambacho kilikuwa kinasababisha mie kutengwa vile. Ile hali iliendelea kuwa vile kwa muda mpaka ikafikia sehemu sasa yale maisha yameenda yameenda yameenda, nikajikuta siku zinavyozidi kusogea na mimi ninajifunza kuishi na ile hali, kwa sababu yani ilikuwa ni mpaka walimu, mimi nilikuwa walimu, yani utakosea sawa, unajua unaishi, sisi ni binadamu, lazima utakosea shuleni, umegombana na mtu au labda pengine umefanya kitu fulani ambacho kimemkwaza mwalimu, unahitaji adhabu. Mimi nilikuwa adhabu sizipati zile, mpaka walimu walikuwa wananiogopa. Kwa hiyo ilikuwa sometimes unakaa unasikia, ukipita unasikia oh, yule mtoto fulani yule akikupa kitu chake usichukue, usile kabisa. Kwa hiyo nilikuwa naumia, kwa nini wanafanya hivyo? Ila baadaye maisha yamezidi kwenda, tumeenda, miaka inasogea, hali ndio hiyo hiyo, ila nikajikuta tu ninazoea. Ila kuna kipindi ilifika, nafikiri nilikuwa la tano la sita kama sijakosea, wakati nipo kati ya hayo madarasa mawili, kuna kipindi bibi yangu yani siku hiyo nimetoka shule, nimefika nyumbani, nilivyofika nyumbani nikafanya majukumu yangu ya kawaida, kuandaandaa vitu au kama hivyo kukusanya kuni, kumsaidia saidia bibi kazi. Ila baadaye tumekaa wakati wa kupata chakula cha usiku, bibi ndipo akawa sasa ameanza kunifungukia. Kiukweli mambo alikuwa ananiambia ni mambo ambayo yalikuwa yananitisha, ni mambo ya kutisha ndugu mtangazaji, mambo mazito. Yani wakati ananielezea yale mambo ndo mimi ndani yangu naanza kupata picha, oh, kumbe mimi chanzo cha kutengwa, watu wananiogopa, watu wananisemea mambo mabaya, walimu wananiogopa, chanzo ni bibi, chanzo ni bibi yangu. Bibi alikuwa ni mchawi. Na wakati bibi ananielezea hayo yote, bibi ananiambia anataka sasa yeye wakati atakuwa hayupo mimi ndo niwe mrithi wake, sijui anikabidhi mikoba hiyo, mambo ya ajabu. Wakati sasa mimi sina cha kuongea kwa sababu hata uelewi uongee nini. Nikawa nimekaa namsikiliza bibi anasema, usiogope mjukuu wangu, ushakuwa mtu mzima, kwa hiyo nimeona hamna haja ya kuendelea kukuficha haya mambo. Saa hizi nimeona tu nikufungukie, kwa sababu haya mambo kwanza sio kwamba hujawahi kufanya. Yaani ndugu mtangazaji, anamaanisha haya mambo mimi nimewahi kufanya. Sasa mimi nikawa nashangaa, mimi nimewahi kufanya haya mambo? Yaani nimeyafanyaje? Mbona mimi katika kumbukumbu zangu mimi sikumbuki ni lini ambapo nimewahi kufanya hivi vitu. Ndipo bibi akaniambia Haya mambo nilikuwa ninafanyishwa wakati ambapo mimi nimelala. Kwa hiyo wao wananichukua mimi nikiwa sipo kwenye akili zangu za kawaida. Ninachukuliwa, tunaondoka nao, tunaenda nao huko wanakojua wao wenyewe. Tutajua mbeleni. Kwa hiyo nikawa nimekaa sasa, kwa sababu kwa kipindi kile, ndugu mtangazaji, kiukweli naweza nikasema zilikuwa kama sio akili zangu, ni kama yani ile mtu kakushika akili, yani unamsikiliza tu yeye anachokisema. Kwa hiyo bibi pale akawa ameniambia, mjukuu wangu, nataka nikupake hizo dawa ili sasa uanze kuona vitu ambavyo kwa mwili wetu wa kawaida na macho ya kawaida huwezi kuona, ila akishakupaka hiyo dawa sasa ndo unaanza kuona vile vitu ambavyo sasa ndo vitu vya ulimwengu huo wa giza. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, pale ikapita. Baada ya kupita tukawa tumelala sasa, ila nakumbuka kama ilikuwa ni usiku, ilikuwa ni usiku sana, usiku wa saa 6 saa 7, bibi kaja akawa ananiamsha. Mimi nimeamka, bibi akawa ananiambia, oh, jiandae, muda umefika huu wa kuondoka. Mimi sina pingamizi, mimi nikafanya kama alivyokuwa ananihitaji nifanye. Tumemaliza, tumetoka nje. Sasa tumetoka pale nje ndio sasa naanza. Kwa hiyo wakati tunatoka pale nje, kiukweli ndugu mtangazaji, nilikutana na mambo ambayo toka nimezaliwa kwenye kumbukumbu zangu sijawahi kuona vitu ambavyo niliviona pale nje. Yaani ni vitu vya ajabu. Ukutana sijui ndo ni ungo sio ungo, yani ya vitu havieleweki, kama ngozi sio ngozi, yani siwezi hata kukielezea, nikaleta uhalisia wake ya kwamba hichi kitu kilikuwaje. Ila wakati pia tunatoka nje, ndugu mtangazaji, kiukweli tulitoka kama tulivyozaliwa, hakuna mavazi wala kitu chochote ambacho kilikuwa juu ya miili yetu. Kwa hiyo tumetoka pale nje ndo kama hivyo kukutana na hivyo vitu vya ajabu. Tumekaa, sijakaa vizuri, mara vitu watu wengine wakawa sasa wanakuja, na ndo nikawa nimepata kumbe hivi vitu ndo kama usafiri wao, kwa sababu wale walokuja na wao walikuja na dude kama lile lile ambalo lilikuwa pale nyumbani kwetu. Kwa hiyo tumekaa, wamekuja watu pale, kwa sababu mimi kwa nilivyoona, au niseme bibi ndo alikuwa kiongozi, yani ndo alikuwa kama malkia wa wachawi wote pale kijijini. Kwa hiyo kila mtu ambaye, yani niseme wachawi wote wa kile kijiji wote walikuwa wanakuja kukusanyika nyumbani kwa bibi pale ili kufata maelekezo na hizo sijui ndo kazi zao hivyo. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, yani maajabu ya huu usafiri ni kwamba unaweza ukaongezeka ukapungua kulingana na wasafiri ambao wamepangwa kupanda juu ya huo usafiri. Kwa hiyo wale baada ya kufika pale bibi ndo kunielekeza sasa, maana mgeni sielewi hayo mambo, ndo kuelekezwa panda hapo. Nimepanda. Aya, mimi na bibi tu kwenye huo usafiri tulikaa kati, nyuma kukaa kuna wazee wawili nyuma yetu, alafu mbele ndo kukaa kuna kijana ambaye alikaa, tumuite dereva, maana ndo alikuwa kama hivyo muongoza huo usafiri.
Sawa, nataka kufahamu umetuambia kwamba ule ungo au sio ungo ni kama ngozi sio ngozi, labda ili sasa, kama ulivyoangalia kwa haraka, ulikuwa na matairi chini au ulikuwaje?
Ndugu mtangazaji, kuhusu na matairi, kulikuwa hamna matairi wala hakuna usukani, yani hamna kitu chochote. Yani unajua kama vile umeuona ungo ulivyo ungo, kama ungo hamna kitu, yani vile vile. Ila sasa ule ulikuwa sio ungo, maana yani haujaundwa muundo wa ungo, ila ni kitu yani sijui hata nikielezeje. Ila kuhusu matairi hayo na sijui usukani hamna kwa kweli. Ulikuwa ni hicho kidude kama kilivyo hivyo hivyo. Basi tulivyopanda ile tumekaa ndo tumekaa vizuri, kuangalia sasa mbele yetu sasa kukawa kumetokea joka. Yani ndugu mtangazaji, yani hata sielewi niseme yule joka ukubwa wake, yani ni mkubwa, yani mkubwa kama hivi hizi movie zetu hizi za Za kisasa hizi movie za Anaconda, kama kuna watu ambao wamewahi kutazama. Sasa yule joka yule umuunganishe labda mara 10 ndo awe size ya huyu nyoka ambaye ndo alokuwa pale. Yaani alikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo sasa huyu ndo alikuwa kama yeye sasa pale mbele ndo kiongozi wa huo msafara, kwa sababu yani huu msafara, yani ndugu mtangazaji, kama umewahi kubahatika ukaona misafara ya viongozi, labda waziri anapita au kiongozi yoyote wa serikali anavyopita, vile anavyokuwa ule msafara unavyokuwa umeundwa. Sasa mbele kunakuwa kuna pikipiki kwanza zinapita, alafu labda magari ya polisi, alafu tena ndo wao ndo magari ya polisi tena. Sasa hata kwenye huu ulimwengu kunakuwa na mpangilio wa aina hiyo hiyo ya kwamba kunakuwa kuna walinzi pembeni, alafu mkuu anakaa katikati, alafu nyuma kuna walinzi. Sasa ile joka sasa ndo lilikuwa yani kama mlinzi protector ambaye anakaa pale mbele ili kulinda. Na juu ya huyu nyoka kulikuwa kuna mzee ambaye yeye ndo alikuwa kama muongozaji, yeye ndo ana drive sasa, yeye ndo kama driver ambaye anamdrive huyu nyoka. Hivyo basi baada ya pale kuangalia angalia yale mazingira, ndo bibi akawa ameniambia sasa, mjukuu wangu, hapa cha kufanya ni ufumbe macho, yani usifumbue macho mpaka pale nitakapokuambia ufumbue. Kiukweli ndugu mtangazaji, nilifuata yale ambayo bibi aliniambia, nilifumba macho. Yani ile unasema kufumba na kufumbua, yani ile bibi nimefumba macho, ile unaambiwa fumbua, upo sehemu nyingine, yani sehemu tofauti kabisa pale nyumbani, yani mazingira ni kama tupo kwenye dunia nyingine kabisa, maana hayo mazingira sio ya kawaida. Alafu pale tulipotua sasa, pale ndo niseme sasa ndo kama tulipotua, kulikuwa kuna mti mkubwa, yani huu mti kwa mjini mjini huku sijawahi kubahatika kuona, ila kwa kijijini huko vijijini vijijini kuna miti fulani mikubwa, yani ni mikubwa sana, ni miti ambayo ni mikubwa sana, alafu ina uwezo wa kudumu muda mrefu. Hii miti ya mikuyu hii mikubwa kweli kweli, nahisi kama kwa watu ambao wamewahi kubahatika kuiona wanaweza kuelewa kile ambacho nakisema. Hivyo ndugu mtangazaji, tulipofika pale tukashuka. Sasa mbele yetu ambapo sasa tuseme ndio mbele ya ule mti kulikuwa kuna kiti. Hicho kiti kilikuwa hakijashika chini, yani niseme hakipo juu ya ardhi kama ile direct tunavyojua, kama tunavyoweka viti vya kawaida. Kile kilikuwa ni kina float, yani kipo juu ya hewa, juu ya angani hivi juu juu, sehemu ambayo hakijashika chini wala hakijashikiliwa na kamba, yani kipo chenyewe kama chenyewe kinaning'inia tu juu. Kwa hiyo mimi na bibi ndo na tulikaa pale, ila kwa chini sasa, chini ya kiti kulikuwa kama kuna moto unawaka, moto unawaka chini ya kile kiti. Kwa hiyo tumekaa, kiukweli hatukuwa peke yetu, yani tuseme eti wale ambao tulitoka nao kule nyumbani, hapana, ila ni sehemu ambayo ilikuwa ni sehemu ya uwazi, ni sehemu kubwa, kulikuwa kuna watu wengine mbalimbali, watu kutoka mikoa tofauti tofauti, watu walikuwa ni wengi. Tuchukulie tu mfano labda hata wa huo uwanja wa Taifa, yani watu wamefurika, wamejaa mule wengi, tuseme yani tuchukulie ni watu kutoka Tanzania nzima. Sasa pale sikuelewa kuelewa ule nilokuwa nao ni kama kwamba bibi ndo alikuwa sasa ndo kiongozi wa wachawi wote Tanzania, kwa uelewa ambao mimi naweza nikasema nilielewa hivyo, kwa sababu ukiangalia pale yeye ndo ile treatment alikuwa anapewa, sikuona mtu mwingine ambaye naweza nikasema labda pengine alikuwa juu yake, hapana. Kwa hiyo naweza nikasema yeye alikuwa ni kiongozi mkuu pale. Hivyo basi, ndugu mtangazaji, kile tuseme tukiite ni kama kikao, alafu hawa watu waliokuwemo humo hawazungumzi kwa lugha hii ambayo sisi tunatumia ya maneno, yaani wewe uongee na mimi niongee ili tuelewane, hapana. Hao walikuwa wanatumia lugha zao za ishara, yaani unajua ndo maana naweza nikasema usiku hata kama mchawi akayaweza akafanikiwa akaingia ndani kwako, huwezi ukasikia ile minong'ono au labda pengine ukasikia anaongea ongea, hapana, kwa sababu wao huwa wana lugha zao binafsi wanatumia hivyo, huwezi ukasikia. Unaweza kukuta muda mwingine umekaa naye tu, hata hapa pengine tunavyorekodi, labda yupo kakaa tu hapo yupo, hatuwezi kumsikia, au labda ndugu msikilizaji ambaye yupo nje huko, labda ulipokaa hapo yupo amekaa tu katulia, wewe huwezi ukamuona wala kumsikia, kwa sababu wao hawawasiliani kama sisi tunavyowasiliana.
Hivyo ndugu mtangazaji, baada ya pale, kiukweli siwezi nikasema eti ni nini kiliendelea pale au nini kilitokea. Mimi nilikuwa naona tu watu wanapeana ishara, wanarudishiana ishara, kwa hiyo nilikuwa sielewi chochote. Ila baada ya muda kupita, na hisi sasa ndo ule muda wao wa kukaa pale ulikuwa umeisha na mambo yao yani kile kilichowaleta kimeisha. Baadaye ndo watu wanakuja pale mbele ya bibi, wengine wanamshika mkono, ndo kama hivyo wanaweka kwenye paji la uso, wengine wanamshuhudia. Na hisi ndo kama kutoa heshima zao wanavyotoa wenyewe. Baadaye baada ya kile kikao kuisha, sasa kila mtu kashafanya kilichomleta, tukawa tumerudi kwenye usafiri kama tulivyokuja mwanzo. Tumepanda usafiri, ndo kama process ndo zile zile za mwanzo. Fumbe macho, wakawaambiwa ufumbue, baadaye ndio hivyo tumeshafika nyumbani. Ila sasa cha ajabu ndugu mtangazaji ni kwamba mimi siku zote nimekuwa najiuliza, na hata wakati mwingine nilipokuwa napata chance namuuliza bibi, huu usafiri, maana kama nilivyowaambia ni usafiri wa duara, ila sio ungo, ni muundo wa ungo, ila ni kama umetengenezwa na ngozi ya sijui ni mnyama gani niseme hivyo. Ni usafiri ambao anaweza kupanda mtu mmoja, yani watu wawili, watatu, mpaka 100, 200, kwa sababu ni usafiri ambao unatanuka. Hivyo nikawa namuuliza bibi, hivi sasa huu usafiri huwa unapaki wapi? Ila hakuwahi kunipa jibu. Hivyo basi maisha yaliendelea, ndo kama hivyo kusafiri, mnaenda mpaka nje za nchi tulikuwa tunaenda kwa kweli, ndugu mtangazaji. Yaani huu usafiri ni usafiri wa ajabu, yaani mpaka nje za nchi, huko Nigeria, sijui wapi, kuna sehemu nyingine tulienda kwenye kisiwa, maana kwa nilivyoangalia wakati tupo pale, nilivyoangalia huku na huku, unaona kabisa huku maji huku maji, kwa hiyo tulikuwa katikati kwenye kisiwa. Lakini pia jambo lingine ni kwamba hivyo basi baada ya hapo ya hivyo vitu vyote tuliingia ndani, ila ndo maswali yangu yalibaki yale yale kujiuliza ule usafiri unapaki wapi. Hicho kitu mpaka leo najiuliza. Alafu kitu kingine ni kwamba mtangazaji, ndugu mtangazaji au msikilizaji anayesikiliza, ni kwamba mtu unaweza kujiuliza, kwa hiyo huo usafiri, huo driver anavokaa hapo mbele anaendesha vipi? Yaani pale kwa nilivyoona mimi kulikuwa kama na tuseme kimkono cha nyani hivi kilichokaushwa, ndo nilikuwa naona pale mbele na vimfupa vimfupa sijui ndo alivyokuwa anatumia yule dereva, ndo kama tuseme sijui ndo remote zake, sijui ndo tuseme usukani, ndo alikuwa anatumia kuendeshea ule mtambo. Kiukweli huu usafiri, ndugu mtangazaji, ni usafiri wa yani ni speed ya tunaweza tufananishe na hii speed ya umeme, unawasha taa, ile speed inayotumika ukiwasha taa imewaka huko. Maana hii usafiri unapanda ni kufumba na kufumbua, upo sehemu nyingine. Kwa hiyo tunaweza tukafananisha hii speed yake na speed ya ile ya umeme kutoka kwenye socket ya pale unapowashia mpaka kwenye taa. Kwa hiyo ni usafiri ambao ulikuwa ni speed sana, yani upo faster, yani hakuna kuchelewa. Hiyo ni kufumba na kufumbua, mshafika huko wanakotaka mwelekee. Kutoka hapo, ndugu mtangazaji, kiukweli maisha yanaendelea, na hapa tukumbuke ya kwamba mimi bado nilikuwa nasoma. Kwa hiyo unakuta mara nyingi ndio sawa, unakuta haya mambo wanasema mshika mawili moja moja lazima lina yani lazima uwezi kubalance, lazima uegemee upande mmoja. Hivyo kuna kitu ambacho kilikuwa ni extraordinary kwangu mimi. Unakuta naweza nikakaa shule nisiende shuleni hata wiki nzima, ila nikirudi shuleni yani nina cope vizuri sana na wale ambao walikuwa shuleni, tunaenda sambamba, yani hakuna, yani nilikuwa naweza nikasema nilikuwa na akili ambazo sio akili za kawaida, kwa sababu kiuhalisia huwezi ukawa unajua tu vitu ambavyo hujafundishwa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema nilikuwa na akili fulani hivi za kupandikizwa. Hivyo ile unakuta muda mwingine labda ndo kama hivyo huji shule mara kwa mara, kwa sababu huko ndo huku bibi anang'ang'ana na yeye akufundishe hivyo vitu vyao. Kwa hiyo walimu wakawa wengine wale ambao kidogo walikuwa na usubutu wananishauri, mtoto wetu ufanye uendelee na shule. Unajua tena mimi kwenye darasa letu mimi ndo nilikuwa, kulikuwa kuna binti ambaye ndo alikuwa anaongoza, afu mimi ndo wa pili. Tunajua kabisa kiuhalisia watoto kama hao ambao wanajitahidi sana darasani, walimu wao wanajitahidi kusimama nao na kuwatia moyo waendelee.
Hivyo basi, ndugu mtangazaji, na wakati haya yote yanaendelea, pia mimi kwa sababu ninakuwa na akili yangu inatanuka, kwa hiyo kuna vitu nilikuwa nahitaji kujua. Mimi nilikuwa naishi na bibi yangu, nimelelewa na bibi yangu, nilikuwa ninamtambua yeye kama mama mzazi, ila kadri ninavyozidi kukua nikawa zile, unajua watu unasikia wanaongea, nikawa ndo sasa nikaja nikajuaga bibi yule ni bibi yangu na sio mama yangu. Hivyo basi nikawa maisha yanaendelea, mimi nikawa na dadisi dadisi, nawauliza akina baba mdogo, maana huyu bibi yangu yeye alikuwa ni bibi mzaa baba. Kwa hiyo wale wakina baba mdogo kidogo tulikuwa tuna ukaribu ukaribu. Kwa hiyo sometimes nikipata chance nawauliza baba yangu na mama ilikuwa kuwaje, imekuwaje, ilitokeaje mpaka nikajikuta mimi nipo kwa bibi. Kwa hiyo kwa mujibu wa majibu ambayo nilikuwa napewa ni kwamba wakati ambapo mamangu alipoteza maisha alikuwa ni mjamzito, alikuwa anajifungua mapacha, ila bahati mbaya ikatokea sasa nikapoteza mama na wadogo zangu. Alafu kuhusu baba yeye kwa walivyonijibu ni hajulikani, yani alipotea tu mazingira ya kutatanisha, na walijitahidi sana kumtafuta ila ndio mpaka nilipofikia hawakuwahi kumpata, kwa hiyo walikata tamaa. Hivyo ndugu mtangazaji, maisha yaliendelea kutoka hapo, nikaendelea kote kote, nafanya shule, naenda kwa bibi nako lazima ufanye. Kwa hiyo baadaye maisha yamesogea, miaka imeenda, mimi nikawa nimemaliza darasa la 7. Kiukweli nilifaulu, ila cha ajabu wakati mimi narudi nyumbani namuelezea bibi hizi habari njema, lakini kwake kidogo alipokea tofauti, kwa sababu bibi kiukweli alikataa, aliniambia, yani alikataa mimi nisiende kidato cha kwanza, yani asiniendeleze kusoma, mimi nisiendelee kusoma, yani ndio iwe imeishia hapo. Yote hiyo ni kwa sababu hakutaka niendelee kusoma, kwa sababu alitaka mimi niendelee kumsaidia hizi kazi zake. Tunajua kabisa elimu ya sekondari kidogo ina mambo ambayo yani inahitaji attention kubwa sana, mtu ufocus na masomo tofauti na primary. Kwa hiyo aliona kabisa, bibi aliona kabisa mimi nitakuwa busy labda sana na masomo, tuseme hiyo ndo sababu iliyompelekea kukataa mimi kuendelea, kitu ambacho mpaka leo kinaniumiza, kwa sababu unajua kama ningesoma leo hii nisingekuwa ninaishi maisha ambayo ninaishi, maisha ya shida, maisha ambayo ni magumu kwa sababu ya kutokusoma. Baada ya kukaa tumeendelea na maisha, baadaye nikawa nimemwambia bibi kama itawezekana nitafutiwe kazi Dar es Salaam. Kipindi hiko Dar es Salaam inatamba, yaani mtu ukisikia Dar es Salaam unajua unapata msisimko fulani kwa wale watu ambao wamekaa kijijini. Kwa sasa hivi kidogo tunaweza kusema imekuwa kawaida, ila kuna nyakati fulani nyuma ilikuwa ukisikia Dar es Salaam, yani mtu ametoka Dar es Salaam anakuja kijijini, anasema, anavyoelezea, yani unapata msisimko, unahisi yani kama vile unaenda kuingia kwenye dunia nyingine. Kwa hiyo nikawa nimemwambia bibi, mimi kama nitapata kazi huko nitafutiwe tu kazi niende nikafanye, kwa sababu ndo kama hivyo ninakuwa tu nakaa nyumbani sijishughulishi na chochote tofauti na hiyo kazi ambayo bibi alikuwa ananifanyisha. Hivyo basi kuna dada pale mtaani kwetu ambaye alikuwa na, tuseme ni ndugu yake, alikuwa anakaa mjini, alikuwa anatafuta dada wa kazi. Hivyo yule dada akawa ameniconnect sasa mimi kwa huyu ndugu yake, ndo mimi nikapata kazi kwa huyu ndugu yake. Hivyo nikatoka kijijini kuja moja kwa moja mpaka Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach, ndo nilipokuja kuanza kazi hizi kazi za ndani. Hivyo ndugu mtangazaji, baada ya kufika Dar es Salaam niliweza kufika kwa huyo dada. Alikuwa sio mtu mzima sana, ni dada tu wa makamu. Nilifika pale alikuwa na watoto wawili, ilikuwa ni familia ya watoto wawili, baba na mama. Mtoto mkubwa huyu alikuwa kama miaka 10 na huyu mwingine umri wa miaka 5 hivi. Kwa hiyo nilipofika pale nilipokelewa, nikaanza kuelekezwa majukumu yangu, vitu ambavyo nahitajika kufanya. Nikakabidhiwa watoto pia, unajua ile unakaribishwa, unaambiwa nikaambiwa hawa ndo kama wadogo zako sasa, maana ile ndo kama sasa familia yangu mpya. Kwa hiyo mimi nimefika pale ndo hivyo kukaribishwa, kukabidhiwa, kuonyeshwa mazingira, kujulishwa vitu, maana ndo kama hivyo nimetoka kijijini, kuna vitu vingine nilikuwa sivijui. Baada ya hapo maisha yaliendelea kiukweli.
Mimi nikawa ninafanya kazi zangu, ila kiukweli, ndugu mtangazaji, nilifanya kazi, yani ile kazi ya kufanya mimi kama mimi, nilifanya kazi mwezi mmoja, na ndani ya huu mwezi mmoja sio kwamba tu nilikuwa nafanya kazi, no, ile kazi ya bibi ilikuwa inaendelea kama kawaida. Usiku unatoka, yani pale nilikuwa natoka, kivuli ndio kikawa kinabaki. Ni ninapokuwa nasema kivuli, muda mwingine kuna watu ambao hawaelewi, yani inakuwa sasa ni kama ile nafsi yangu mimi ambaye ndo mimi sasa sipo pale, nimeacha tu kama picha ya mimi pale, kwa sababu ninatoka ndo kama hivyo, unaenda kushiriki hizo kazi za bibi kama kawaida. Sasa ndani ya huu mwezi ambao nimekuwa ninafanya kazi, huu mwezi mmoja, kadri siku zinavyozidi kwenda kazi zikawa zinaongezeka, nikawa ninachoka sana. Wakati mwingine unakuwa unajua ili jumba lao, jumba kubwa sana, ni nyumba ambayo ilikuwa ina vyumba vyumba vingi. Kwa kila siku lazima udeki, upike, uandae huyu hawa watoto, maana hawa watoto wote walikuwa wanaenda shule, huyu mdogo alikuwa anaenda chekechea. Kwa hiyo lazima uamke, uwapikie uji, utadeki, utawaandalia vikoba vyao, utawavalisha, uwaogeshe. Siku nyingine huku nje kuna kufagia, kuna hiyo kunyeshea nyeshea maua, gari la baba sijui lioshwe, kama huyu kuna mfanyakazi alikuwepo wa kiume ambaye ndo alikuwa sana sana msaidizi wa kazi za nje hizo, kazi za garden hizi, kumwagia mwagia, labda na siku nyingine kuosha hilo gari la baba. Ila sasa hawa watu walikuwa na shamba huko maeneo ya Bagamoyo. Kwa hiyo kuna wakati ilikuwa nafikia huyu kijana anatolewa huku nyumbani anapelekwa kule shambani. Kwa hiyo kazi zote zinazobaki huku nyuma inabidi tena mimi ndo nifanye. Wakati mwingine kuna kujaza maji kwenye tenki. Hivyo basi kazi zikawa zinanielemea, unakuta usiku umefika, unalala labda saa 5, umechoka, mbavu zinauma, yani hivyo unakuta ulali kwa amani. Saa 10 umeshaamka, uamke tena, kazi ndo vile vile, mtindo mmoja. Sasa mimi hivyo, ndugu mtangazaji, ile hali kiukweli ilifika wakati nikawa nimeichoka, ikapelekea sasa ili jambo nimshirikishe bibi. Ikabidi niwasiliane na bibi, nikamwambia mazingira yalivyo, nikamwambia bibi, kiukweli kazi mimi zilikuwa zinanielemea, kwa sababu pia huyu dada nakumbuka alikuwa na tabia moja, yani alikuwa anapenda sana chapati, kwa sababu siku tu ya kwanza nilipofika kesho yake ilibidi yeye anifundishe mimi kutengeneza chapati, kwa sababu kwa kumbukumbu zangu nakumbuka vizuri pale nyumbani toka nimefika, hata kama wakitumia mikate ni mara moja moja sana. Ile familia ilikuwa inapenda sana chapati. Hivyo uamke asubuhi uanze kukanda unga, ile kazi ikawa inachangia uchovu. Basi ikabidi nitafute msaada kwa bibi yangu, nikamuelezea, nikamwambia kama kuna njia yoyote ambayo naweza kufanya anisaidie mimi, hizi kazi zinanielemea. Basi bibi alichonijibu, aliniambia tu nisijali, atanitengenezea, kuna dawa atanitengenezea ili inisaidie. Katika hiki kipengele au niseme katika hii nafasi, ningependa nizungumze na wasikilizaji ambao wanaisikiliza simulizi hii. Ndugu msikilizaji, kwa hizi njia ambazo mimi nimepitia kwenye maisha, ambazo nilipitia, nisiseme nimepitia, nilipitia wakati huu, maana kwa sasa siishi katika maisha hayo, ni kwamba nimejifunza jambo kubwa, nimejifunza kitu cha muhimu, kitu cha msingi, kitu ambacho ni kizuri sana kama ukikifata. Kitu hiki ni kumtegemea Mungu. Tumtegemee Mungu, tusali, tusiishi kwa mazoea. Unajua kuna ile mtu kila Jumapili unamuona kwenye msafara wa waenda kanisani yupo, kwenye Ijumaa kama ni Waislamu kwenye msafara wa waenda msikitini yupo, ila kiukweli ni kwamba anafanya vile kwa mazoea, kwa sababu watu wanaenda msikitini Ijumaa ni lazima niende, watu wanaenda Jumapili kanisani au Jumamosi kanisani ni lazima niende, ila kiukweli imani yake ni sifuri, imani zero. Tuishi kwa kumtegemea Mungu, tuwe na imani, tusali sana, kwa sababu ndo kinga ambayo pekee inaweza kutusaidia kwenye maisha. Kwenye haya maisha, usiku mchana vinatembea vitu vingi, mkono wa shetani upo kila sehemu. Unaambiwa shetani ni kama simba ambaye mwenye njaa anatembea, anazunguka huku na huku kutafuta wa kummeza. Hivyo ndugu zangu, tujitahidi kusali, tumtegemee Mungu kwa imani na kwa moyo mmoja, sio kwa mazoea.
Unakuta ndugu mtangazaji, kuna wakati nikwambie tu kweli, kuna wakati tulikuwa tunaenda hata kuanga kwenye nyumba za mapasta wenye vyeo vyao kanisani hivi, unaenda na hakuna chochote kinatokea, au kwa mashehe, una shehe huyo ustazi kweli kweli, lakini hamna chochote. Ni kwa sababu walikuwa hawana imani, wanafanya vitu kwa mazoea, aonekane mtu fulani na yeye anaendaga kanisani, mtu fulani naye anaendaga msikitini. Tusiishi kama hivyo. Kwa hivyo unakuta muda mwingine tunapatwa na matatizo ambayo unajiuliza kwa nini Mungu anaruhusu yatokee. Unaambiwa Mungu anaruhusu vitu vingine vitokee ili na sisi, yani niseme njia nyingine kwamba Mungu hawezi kumsaidia mtu ambaye hajisaidii. Wewe njia yako ya kujisaidia, wasiliana na Mungu wako, mweleze Mungu wako yanayokusibu, ongea naye. Njia pekee ya kuzungumza na Mungu wako ni kupitia maombi. Tusali, tusali kwa imani. Kama nilivyosema, ndugu mtangazaji, kusali ni kitu cha muhimu, kwa sababu unaona kama nilivyoelezea awali, tumesha kwenda kwenye majumba ya hao waumini pamoja pia na hao wakuu wa makanisa, wakuu labda wa misikiti, unakuta ni sifuri. Ila unaweza ukaenda sometime kwenye nyumba tu ya mtu wa kawaida, normal person ambaye yani ni mcha Mungu, ambaye mambo yake sio mkuu wa kanisa, sio shehe, lakini ni mtu wa kawaida ambaye anamcha Mungu. Unafika pale, kitu cha kwanza unakutana na tanuri la moto pale, hupiti, huwezi ukafanya kitu chochote pale. Na ilifikia wakati mpaka nikawa namuuliza bibi, hivi bibi, mbona kuna nyumba fulani na fulani hivi huwezi ukaingia, ukifika unakuta ipo hivi na hivi? Anakwambia a uko wachana nako, au huyo mtu hatumwezi, yani wewe pambana tu na hao watu wengine. Hivyo basi cha kujifunza ni kwamba tumtegemee Mungu. Usiku amka, sali, kwa sababu mambo mabaya yanafanyika usiku, na ndio maana hizi nguvu zinaitwa nguvu za giza, zinafanyika gizani wakati wa usiku. Shetani ndio muda ambao anautumia kuangamiza watu wa Mungu. Kwa hiyo wakati wa usiku ukipata chance, hata umeshtuka ile una mkojo umekuuma, umeshtuka, fanya kama unajisaidia hivyo haja zako, kumbuka kusali. Hivyo basi sometimes unakuta hata huu mkojo hauji kwa bahati mbaya, ni njia nyingine ya Mungu kukuamsha, kukukumbusha, mwanangu, kuna vitu vinatembea nje huko sasa hivi. Amka, sali, jilinde, jiunganishe na mimi nikusaidie. Hivyo basi hata unapopata hiyo chance, sali. Wakati mwingine ilifikia wakati, kwa sababu unamuuliza tu bibi, bibi, kwa nini nyumba hii na hivi hivi na hivi, anakuwa hakwambii. Kwa hiyo ilifika wakati na mimi nikawa nang'ang'ana sasa, nataka nijue, labda pengine hawa kama hawa watu ni wachawi, labda pengine ni wachawi kutuliko sisi, au labda wana kinga zao za kichawi ambazo zinawasaidia. Kwa hiyo nikawa namuuliza bibi, kwa nini inakuwa hivyo, kwa nini sisi tusiweze kupita kule? Kwa hiyo bibi siku hiyo akabidi anifungukie, akawa ananiambia hawa watu ni wacha Mungu, yaani usipime na usijaribu kung'ang'aniza kufanya jambo pale, kwa sababu kadri unavyong'ang'ana, unang'ang'ania uende ukapigane na wale, unaweza hata ukafa kwenye hiyo process, unaweza ukapoteza maisha kabisa, ukatoka duniani. Hivyo ndugu mtangazaji, kama nilivyorudia kusema, maombi kwa hii familia nilokuwa naishi nayo ni sidharau wala sisemi eti watu wote ndo wapo hivi au dhehebu hili ndo lipo hivi, no, ila watu hawa wapo kwenye Ukristo na Uislamu, ila hawa walikuwa ni Wakristo, ila wale Wakristo wa mazoea, Jumapili tuende zetu kanisani turudi, sio watu wa maombi. Yani kilichofundishwa huko kimeishia huko huko, wakirudi nyumbani ni wao kama wao. Hivyo hiyo ilinipa mimi chance, niseme ilinipa mimi chance ya kuingilia hii familia yao na kuja na nguvu zangu humu nafanya chochote ninachojisikia, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanaishi kipagani zaidi. Hivyo basi ndugu mtangazaji, ilipofika majira ya usiku kama kawaida zile kazi zinaendelea. Nilivyoenda kule kwenye zile shughuli zetu, ndo bibi kanikabidhi zile dawa, kanipa na maelekezo jinsi ya kuzitumia na masharti yake. Hivyo nilivyorudi, kazi ilianza kesho yake. Mimi bibi alivyonielekeza jinsi ya kutumia zile dawa. Zile dawa kwa macho ya nyama na damu huwezi ukaziona. Yaani mimi ndo naweza kuziona. Kwa hata kama nikatokea nimedondosha hapo chini, wewe hata uangalie vipi huwezi ukaiona. Hivyo basi ilivyofika usiku, mimi nikaamka, nikaenda direct kwa sababu wao walikuwa wanalala chumba chao, mimi chumba changu, na wale watoto walikuwa na chumba chao pia. Hivyo nikafika pale mlangoni, ulikuwa kama hawawezi kulala mlango ukiwa wazi, huwa wanauloki kwa ndani. Hivyo nilivyofika pale Nikachukua ile dawa nikawa sasa nimepulizia kwenye kile kitasa ili ule mlango ufunguke, kwa sababu siwezi kuingia mle ndani kama mlango umefungwa. Yaani ndugu mtangazaji, yani baada tu ya kufanya lile tukio, ule mlango sio kwamba ulifunguka, no. Ulibanduka, yani pale ulipokuwa umejua umetoka mzima mzima kama ulivyo, ukawa umewekwa pembeni. Yaani huoni hata mtu aloubandua, yani baada tu ya kupulizia ile dawa mlango ukanyanyuka huo ukakaa pembeni. Hivyo basi yale mambo yalikuwa kwa mimi nishazoea, kwa hata sikushtuka. Nikaingia ndani, nikachukua ile dawa kama bibi alivyokuwa amenielekeza, maana bibi alinielekeza kaniambia hiyo dawa unapaka mkononi, unamgusa mke kwenye paji, kwenye bega la kushoto, na unazunguka, nizunguke tena kitanda nikamguse mumewe kwenye bega la kulia. Alafu baada ya hapo wao sasa, baada ya kufanya hivyo wakawa wamesimama sasa, wamenyanyuka wamesimama hapo. Sasa hapo hawawezi kufanya kitu chochote mpaka sasa mimi niwaelekeze. Sasa mimi sasa ndo nikawa sasa kama bosi. Sasa yale majukumu ambayo wao walikuwa wananipa mie, sijui pika, fagia, nini fanya, mimi sasa ndo nikawa sasa ndo na wakomandi sasa wao. Baba wewe, maana hii simulizi kidogo ni ya muda kidogo, kwa hiyo tushangae kuna matukio mengine yataonekana ni ya muda muda kidogo, kwa sababu pale tulipokuwa tunakaa tulikuwa tunatumia haya maji ya kisimani ya pampu. Kulikuwa kuna ile pampu ya umeme inatoa maji chini inaleta kwenye tenki. Kwa hiyo kuna wakati ile pampu iliharibika, kwa hiyo inabidi wewe uende kisimani ukachote maji na ndoo. Hivyo nikawa nimemwelekeza baba, wewe nenda ukachote maji ujaze, alafu ukitoka hapo nenda ukaoshe gari, nyunyuzia maji huko kwenye garden. Hivyo mama naye kuna nguo za kufua, kuna nini ujua watoto kuandaa, kuna hizo chapati ukande, upike, udeki, ukimaliza udeki. Alafu baada ya mimi kutoa maagizo sasa nawaambia tu haya nendeni. Ila mimi sikai hapo kuwasimamia, narudi kwenda kuendelea kupumzika. Ila kuna muda ambao sasa kama tuseme sasa kama zile nguvu zinaniamsha sasa niende nikaangalie majukumu kama yamekuwa tayari, mimi nawarudisha sasa ndani kwao, chumbani kwao. Kuna jinsi ambavyo bibi alinielekeza, unafanya unawaacha sasa wanaendelea kupumzika, alafu mimi naondoka. Na ule mlango unajirudi kama ulivyokuwa vile vile mwanzo, unarudi kama ulivyokuwa. Hivyo ndugu mtangazaji, kulikuwa tuseme ni tamaduni ambayo ilikuwa mule ndani ya kwamba ikifika saa 12 asubuhi dada huwa alikuwa ashaniambia, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanachoka majukumu, muda mwingine wanapitiwa. Kwa hiyo saa 12 nilikuwa nimeshapewa maagizo kila siku saa 12 niwashtue waamke. Hivyo basi hiyo siku wameshafanya kazi, ilipofika saa 12 mimi niliamka kama kawaida, nikaenda kuwagongea. Sasa hapo kazi zote zishafanywa, kila kitu kipo safi. Hapo imebaki tu labda niwaogeshe watoto, niwaandae ili waende shule. Hiyo ndo kazi ambayo ilikuwa imebaki. Kwa hiyo nikafika pale nikawagongea, wakawa wameamka. Sasa wao wameamka, mimi nikawa nimeenda sasa kuamsha watoto, nipo huko na watengeneza, kuwaogesha au wavae nguo, alafu wafike sebleni pale wanywe chai, kwa sababu mama yao walikuwa ndo sasa nawachukua na gari wanawapitisha shuleni. Hivyo sasa maisha, ndugu mtangazaji, yaliendelea vile vile. Yaani ikawa sasa nimeanza kuenjoy life. Sasa sifanyi kazi, mimi ni wao wanakuja, kazi ndo ile ile kila siku ni kufanya hivyo kazi. Sasa imefikia wakati sasa baada kama ya mwezi, maana nilikuwa napokea mshahara 50,000, nikaongezwa 30,000 ikawa 80,000. Kwa hiyo walikuwa wameanza sasa kufurahia, wanaona ule utendaji wangu wa kazi, wakiamka asubuhi mimi nishafanya kila kitu. Yaani wao wanavyoamka wanakuta kila kitu kimefanywa, inakuwa kazi ndio ile ile tu, labda ya kuandaa watoto. Sasa kazi naniliu, haya mambo yameendelea mpaka nikaanza sasa kunenepa, mwili ukaanza kunawiri. Hivyo ikawa ndo sifa kedekede kusifiwa, oh dada unafanya kazi vizuri. Wakija marafiki zao pale nyumbani, dada wetu anajitahidi, asante kama zote. Hivyo hivyo, yani hapo hizo sifa unapokea, ila kiuhalisia hawajui ya kwamba wao ndo wahusika, yani wao ndo watendaji wa kazi zote hizi, wao ndo ambao huwa wanachoka kufanya hizo kazi. Mpaka ikafikia wakati sasa wakawa wananiuliza, hivi dada wewe huwa unaamka saa ngapi? Yani kufanya hizi kazi zote mpaka inafikia muda huu wa saa 12 ushamaliza.
Kwa hiyo mimi nilichokuwa na wajibu tu sisi watu wa kijijini, unajua tena tuliokulia kijijini tunakuwa tunakula hivi vitu vya asili, kwa hiyo zile nguvu tunazo. Kwa hiyo unakuta mimi kwa sababu majukumu yangu shaelekezwa, ninajua nifanye nini. Kwa hiyo nikiamka zangu saa 10 najua kabisa naanza na kazi gani, nafuata kazi gani. Kwa hiyo mpaka muda fulani najua kabisa kazi zangu nitakuwa nimezikamilisha. Hivyo unapewa tu hongera, ile pole kwa uchovu hivyo. Kwa hiyo maisha yakawa yameenda vile, nikafika sasa wakati mimi binafsi nikaanza kulemaa, yani unajua nishaanza sasa kuwa mvivu. Mpaka ikafikia wakati kuoga sasa, mimi binafsi kuoga nikawa naona shida kwenda kuoga mimi mwenyewe. Hivyo basi kwa ajili ya huu, yani unajua ile nimeshapata mwili, nikaanza sasa kulemaa, ikawa imefikia wakati ninataka sasa niogeshwe. Kwa hiyo kwenye yale majukumu yao sasa ambayo wakao niliokuwa ya kawaida wanafanya, nikawa nimeongeza sasa ili jukumu la kuogeshwa. Hivyo wakimaliza hizo kazi zao, ninaingia bafuni na mkomandi, labda mara nyingi nilikuwa na mkomandi huyu mama sasa, yeye ndo anakuja ananisugua, ananiogesha, anachukua wakati umemaliza kuoga, anachukua taulo, ananifuta maji, baada hapo unakuwa unamrudisha. Ila kuna wakati ilifikia sasa mimi nikawa yani kwa hili watu wasichukulie vibaya, ila sasa ndio ile hulka ishanikaa sasa, ikawa imefikia wakati mpaka yule mumewe sasa nikawa ninaona na huyu naye awe anakuja kuniogesha. Sasa ikawa na mkomandi, maana kwanza kitu cha kwanza hayupo kwenye akili zake za kawaida. Kwa hiyo mimi ndo namuendesha ninavyotaka mimi, ndo anavyokuwa anafanya. Kwa hiyo na yeye akawa ananiogesha. Sasa ikawa imefikia kuna siku dada akawa amesema, mdogo wangu twende ukatembee tembee hata huko mjini kidogo, ubarizi barizi, unajua macho macho tena fahari ya macho wanasema. Sasa ikawa tumeenda benki moja ipo Posta, nisingependa kuitaja, ila ndo maeneo ambayo dada alikuwa anafanyia kazi. Kwa hiyo akawa ameenda amenitambulisha kwa marafiki zake, sifa ndo kama hizo, dada anafanya kazi. Kwa hiyo ikawa imefikia hatua marafiki zake wananiuliza, hivi hamna mtu huko nyumbani kwenu unayemfahamu ambaye ana uwezo wa kufanya kazi kama wewe, ambaye unaweza ukaniunganisha naye? Kwa hiyo mimi kwa sababu hii siri ninaijua mimi na bibi yangu, hivyo najua kabisa hizi kazi sifanyi mimi, kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye mwenye uwezo wa kuzifanya hizi kazi. Kwa hiyo nikawa tu ninachowajibu ni kwamba kiukweli mimi kwa kule hakuna mtu ambaye ninaweza kumfahamu ambaye anaweza kufanya kazi kama hivyo. Sana sana tu watu wengi sio waaminifu, ndio nilichokuwa na wajibu, ili kupunguza yule mwendo wa kuniuliza uliza hayo maswali, kwa sababu kiuhalisia yani hata watafute hawawezi kupata, kwa sababu kwanza sio mimi ambaye ndo nilikuwa nafanya zile kazi, waliokuwa wanafanya zile kazi ni mabosi zangu.
Okay, sawa. Labda nataka kujua baada ya hili zoezi sasa la kuamsha mabosi zako yani wafanye kazi, ulikuwa unajigawaje na ile safari ya kutoka usiku kwenda hadi kwa bibi yako?
Kuhusu hilo ndugu mtangazaji, nilikuwa tu yani lilikuwa linaenda tu sawa kama kawaida, kwa sababu pale wao walikuwa ni wale watu wa kulala mapema, muda mwingine hata saa 2 wao washalala. Kwa hiyo mimi saa 5 ni saa 5, saa 4 naamka, ninawaacha wao kwenye majukumu yao, nishawapangia kazi zao. Hivyo mimi natoka sasa pale, naacha kivuli changu, mimi naenda sasa kwenye haya majukumu ya bibi. Na kama tunavyojua sio jambo ambalo eti utasema eti oh, utakaa labda kwenye foleni utachelewa kurudi, utakuta labda pengine vitu vimeenda ndivyo sivyo. Hapana, huu usafiri ndio kama nilivyowaambia hapo awali ya kwamba ni usafiri ambao uko faster, ni usafiri wa kufumba na kufumbua, mpo sehemu husika, kufumba na kufumbua usharudi. Hivyo nilikuwa najua kabisa nikitoka hapa muda tunaoenda kukaa kule ni muda fulani, muda fulani, yani by hiyo saa 9 lazima najua kabisa lazima nitakuwa nimeshafika hapa nyumbani ili kuwarudisha wao sasa kwenye hali yao ya kawaida.
Okay, labda na jinsi ambavyo walikuwa wakiamka asubuhi, walikuwa usikii wakilalamika labda maumivu kama yale ambayo ulikuwa unasikia wewe wakati bado unafanya zile kazi.
Kweli ndugu mtangazaji, sijawahi kuwasikia wakilalamika, ila naweza nikasema walikuwa wanachukulia ni hali ya kawaida kwa sababu ya kazi walizokuwa wanafanya. Hivyo wakawa wanachukulia ni uchovu tu wa kawaida, sasa itakuwa nini? Hata kama ni kwa wewe kwa kweli Kwa mtu wa kawaida huwezi ukafikiria tofauti, afu ukizingatia ni watu ambao mara nyingi hawa watu wenye hela hela sana sana hawaamini kwenye haya mambo ya Kiswahili. Kwa hiyo walikuwa wanachukulia tu ni hali ya kawaida, uchovu wa kawaida. Sasa ndugu mtangazaji, hali iliendelea vile, na kadri siku zinavyozidi kusogea, wakawa sasa wanazidi kufurahishwa na maendeleo ya kazi, utendaji wa kazi, bila kujua ya kwamba wao ndio wahusika wakuu hapa. Hivyo basi mimi niliongezwa mshahara tena, mimi niliongezwa mshahara kwa mara ya pili. Hii sasa nasema ni mara ya pili ambayo mshahara kutoka 80,000 mpaka 160,000. Tumeendelea, kazi zikawa zinaendelea, maisha ndo haya haya kila siku, ikafikia tena nikaongezwa mshahara mara ya tatu. Sasa kwa maisha ambayo nilikuwa naishi ni wakawa wananitreat vizuri, wananitreat vizuri sana, yani wananitendea kwa wema. Hivyo basi mimi nikawa naangalia hivi vitu ambavyo mimi nawafanyia, nikawa nimeingiwa na ile roho ya ubinadamu, sasa nikawa nimewaonea huruma. Hivyo ikabidi usiku hiyo usiku wakati tunaenda kwenye vikao, ikabidi nizungumze sasa na bibi. Nikamuuliza bibi, hakuna njia nyingine ambayo tunaweza tukafanya tofauti na kuwafanyisha hawa kazi, maana sasa mimi ninawaonea huruma. Hivyo bibi akawa ameniambia njia zipo nyingi, yani njia zipo nyingi sana. Akasema njia zipo nyingi. Hivyo bibi akawa ameniambia njia zipo nyingi, lakini aliniuliza swali. Bibi aliniuliza kwa nini mimi ninawahurumia, yaani kwa nini niwahurumie? Mimi nikamjibu bibi, wamekuwa ni watu wema, wananitendea kwa wema, yaani sio watu ambao wananifanyia vitu ambavyo wangedeserve, yani mimi niwatendee vile. Kwa hiyo nilivyomjibu hivyo bibi akaniambia sawa, atanitengenezea dawa. Kwa hiyo maisha yaliendelea, bibi akawa sasa ndo kanitengenezea hii dawa ya pili. Ila hii dawa ya pili alivyonitengenezea bibi, aliniambia hii dawa ina masharti, yaani masharti yake tofauti na haya ya mwanzo, kwa sababu hii njia ambayo tulikuwa tunatumia mwanzo ni njia ambayo ni ya kawaida ambayo watu wengi wanaitumia. Hata sasa kuna watu ambao wanaitumia, ndio maana nasikia kuna watu wanalimishwa usiku, kwa hiyo wanatumia njia kama hiyo. Hivyo basi hii njia ya pili bibi aliniambia ina masharti. Alinipa dawa, ila aliniambia hii dawa inabidi wakati naifanya niwe peke yangu nyumbani, yani nihakikishe nipo peke yangu ili kuondoa taharuki. Hivyo basi nikawa siku hiyo wakati tumelala sikuwafanyisha kazi. Hivyo nilifanya siku hiyo kazi nilizifanya mwenyewe. Ila sasa kuna zile kazi nyingine ambazo sikufanya. Hivyo wao walivyoondoka ikabidi sasa nifanye ile kazi zile kazi ila kwa mfumo ambao bibi kanielekeza. Sasa mimi nilivyotoka nikawa nipo zangu sebleni. Kwa hiyo ikabidi sasa nianze kufanya vile bibi alivyonielekeza. Nisingependa kusema nini nilikuwa nafanya, ila nilifanya maelekezo, maana bibi aliniambia hii ni dawa ambayo inatoa chata. Yaani unajua kama ile tuseme photocopy, yaani photocopy zangu mimi sasa zinatoka na ni mimi ndo naamua ninataka ngapi kulingana na majukumu ambayo nataka yatendeke au kazi ambazo naziona bado hazijatendeka. Hivyo mimi nilivyosema yale maneno ambayo bibi alinielekeza, nikawa nimefanya na ile dawa. Kwa hiyo nikawa nimetaja 6 kwa sababu niliona 6 watakuwa wanatosha kwa kazi ambazo zipo. Hivyo ndivyo wakati nilivyosema tu vile wakawa wametokea watu, yani copyright na mimi na nguo nilizovaa kila kitu kama mimi. Kitaalam, yani hiyo ilikuwa ni idadi ndogo sana, yani ni idadi ndogo, ila unaweza ukatoa kopi, yani idadi ambayo unataka 100, 200, hata 1000 unaweza ukatoa kopi. Hivyo basi nikamaliza zile dawa pale. Kwa hiyo ilikuwa imebaki, kilichokuwa kimebaki ni mimi nitoe maelekezo sasa ili hawa waweze kufanya kazi ambazo mimi nataka. Kwa hiyo kulikuwa kuna kazi jikoni, kulikuwa kazi kwenye garden, nje ya geti, alafu kulikuwa na kazi hapa ndani sasa huku uani tuseme, kufagia fagia na kutengeneza mazingira jikoni, kazi kama hizo, kudeki. Sasa ndugu mtangazaji, niseme mimi nafanya haya yote, yani nafanya kwa kuwawazia wale mema, kwa sababu nilikuwa nawaonea huruma, ila sikuwaza ya kwamba yani ndio ilikuwa ile wanasema siku za mwizi ni 40. Sikuwaza ya kwamba 40 yangu ndo imefika yani. Sasa ndo yani naenda kujichoma kama mkaa, nimeambiwa kama mkaa nauona huu hapa au sijauona, nimeona jivu, mimi nakanyaga, sijui kama kuna moto ndani yake. Sasa mimi nimefanya vile, nilivyomaliza kutoa maagizo, kwa kuwa nilikuwa nimechoka na uchovu na kiusingizi, nikabidi mimi nimemaliza kutoa maagizo nirudi sasa chumbani nikalale. Ila siku hiyo kiukweli, ndugu mtangazaji, ndio ilikuwa siku ambayo mimi pamoja na vitu vyangu navyofanya, ndio ilikuwa ndo siku ambayo ya kugundulika bila mimi kujua, sina habari. Nimeenda nimelala. Ila ndugu mtangazaji, huku nyuma kumbe dada siku hiyo ni kama sijui niseme alikuwa amesahau kitu nyumbani, maana sio kawaida yake kurudi muda ule, kwa sababu kwenye mida ya saa 4 hivi dada alirudi. Alivyorudi akawa sasa pale getini amepiga, unajua ile yule wa kule nje sasa, kopi ya mimi mmoja alikuwa nje kule getini, ambaye alivyofika pale unajua akapiga honi. Kwa hiyo huyu wa ndani sasa, kopi yangu nyingine ambayo ilikuwa ndani ya geti ndio alofungua geti. Sasa dada kuona vile kwanza akawa amepata, unajua kawaida lazima ushangae, huyu mtu yupo huku nje, alafu tena ndo huyu kanifungulia geti, yeye amepita wapi hapa? Akawa kama ameingiliwa na hofu. Hivyo basi akaingia ndani kwa taharuki, akawa amefika pale amepaki. Sasa kama nilivyowaambia awali, ndugu mtangazaji, kuna nguvu ambazo mimi kwenye hatari huwa kama zinakuwa zinanishtua. Kwa hiyo mimi nikawa nimeamka ghafla ile, nikawa nahisi kabisa kuna kitu leo hapa hakipo sawa. Hivyo nilivyoamka kuangalia chini naona gari. Kwa hiyo nikawa yani ni haya magari hizi RAV4 kipindi hiko ndo zinatoka RAV4, alikuwa na RAV4 nyeupe. Kwa hiyo nilivyoliona gari kwanza nilishtuka, kwa sababu kitu cha kwanza tayari dada huko nje kashamuona wa kule nje na huyu hapa getini. Kwa hiyo nikajua tayari kashapata taharuki na tayari kesha hisi kuna kitu hapa. Kwa hivyo dada akawa ameingia, amekuja ndani haraka haraka kuingia yani mlango wa uani. Sasa nataka aingie ndani, yani ambao ndo mlango ambao unapita tuseme ndo utokelezee jikoni. Kufika jikoni pale, kwanza kufika tu uani huku nyuma ambako ndo tunachotaga maji, kamkuta kuna mwingine tena ambaye ndo alikuwa anachota maji. Akampita. Alipopita kufika jikoni tena pale anamkuta mwingine yupo jikoni anaendelea na shughuli za jikoni. Ikabidi tena arudi atoke ili azunguke kwenda kupitia mlango wa sebleni. Kufika mlango wa sebleni tena namkuta mwingine. Ikabidi sasa akaona akapita haraka haraka sasa ndo hao wengine kama aliwaona akapita moja kwa moja akaingia chumbani kwake. Sasa pale mimi nimeshashikwa, yani nimeshtuka, nimeshikwa na bumbuazi, sielewi nifanye nini, maana hata kusema ufanye hiyo dawa haraka haraka labda wayeyuke haraka haraka haiwezekani. Kuna process inabidi ufuate, kuna hatua inabidi ufuate ili hiyo kazi ifanyike vizuri. Hivyo basi baada ya dada kuingia kule chumbani, kwa muda huo sikujua alifanya nini, ila kwa vitu ambavyo viliendelea baadaye nilijua kabisa kwamba alimpigia mumewe simu. Hivyo alivyompigia mume wake simu, alimuomba mume wake aje na wachungaji, kwa sababu kwa hali iliyokuwepo nyumbani, kwa hiyo aliomba mume wake aje na wachungaji. Hivyo pale mimi ikabidi sasa nirudi chumbani kwangu nikafanye dawa ili wale ambao wapo yani zile kopi zangu ziweze, yani hali irudi ya kawaida. Mpaka hapo kazi kwanza zilikuwa hazijamalizika, kazi nyingine zipo nusu, yani kazi zipo nusu nusu hazijamalizika. Hivyo mimi nikafanya dawa, kweli hali ikarudi ya kawaida, ila mimi nilibaki mule mle nimejifungia. Sasa wakati nipo mule ndani, geti likawa sasa limegongwa, geti limegongwa kule, ikabidi sasa huyu mkewe sasa ndo atoke sasa haraka haraka kwenda kufungua. Akafika pale akafungua geti, wakaingia sasa, ndo waliingia niseme ni wachungaji wale, maana alikuja na wachungaji wawili na ndo mkewe kumkumbatia pale na kuanza kumuelezea. Ila ndugu mtangazaji, hii hali yani baada tu ya wale wachungaji kutua pale ndani, yani kukanyaga pale, mimi nilianza kujisikia hali ya utofauti, nilianza kujisikia sipo sawa, mapigo ya moyo yananienda mbio, yani sipo sawa kabisa, hali yangu ilibadilika. Kwa hiyo kadri wanavyozidi kuingia, yani wanavyozidi kusogea kuingia ndani, ndo zaidi mapigo yangu ya moyo yanaenda mbio, na mimi ndo nazidi kuchanganyikiwa, sielewi nifanye nini, yani naona kabisa mwisho wangu hapa. Basi wakaingia ndani, ndo pale mimi nikawa nasikia mkewe anamuelezea mume wake, oh, mimi nimeingia hapa, yani huyu dada yetu huyu Nimewaona yani hapa sita, nimehesabu, nimewaona sita, mmoja yupo huko nje, mwingine yupo ndani. Akawa sasa anamuelezea jinsi alivyoona sasa. Kwa hiyo mumewe akawa ameshtuka, ila baadaye mchungaji akauliza sasa huyo dada wenu huyo unaisema yuko wapi? Kwa hiyo dada yule akawa amewaelekeza atakuwa yupo chumbani kwake. Hivyo basi mchungaji mmoja wakawa sasa mchungaji mmoja yupo mbele, alafu wao wakawa kama wapo kati, kama sijakosea, wakawa wameongozana, kwa sababu alikuwa anazungumza, mimi nilikuwa nasikia ni mchungaji mmoja ambaye ndo alikuwa anazungumza pale. Hivyo basi akawa kila akisogea, anaposogelea pale mlangoni, mimi huku ndani nasikia joto, na unajua unahisi kama ndio unasogezwa kwenye moto huu hapa, joto linanitoka, nguvu zinaniishia, najisikia kama yani nayeyushwa fulani, yani hivyo, ndugu mtangazaji. Kwa hiyo baadaye nikawa kadri anavyozidi kusogea, kwanza maruani haya tuseme sijui ndo mapepo akaanza kunipanda kichwani, nikaanza kupiga makelele, nikaanza kuongea mambo ya ajabu, mara nawafukuza, tokeni hapo, msisogee, yaani unajua vitu kama hivyo. Hivyo basi baadaye ndo yule mchungaji akawa anazidi kusogea, akawa anajaribu kufungua mlango haufunguki. Basi akawa anasema, yaani anavyoshika kile kitasa, mimi humu ndani ndo hali inazidi kuwa tete, nikawa napiga makelele na kufa mie hivyo, yani nikawa napiga makelele na garagara. Kwa hiyo yule mchungaji akawa amesema kama unataka upone, unayapenda maisha yako, basi fungua huo mlango wewe mwenyewe. Yule dada akawa anasema kama unataka nifungue mlango, yani mimi nikawa nasema kama unataka nifungue mlango, naomba usogee hapo mlangoni. Yani namwambia sasa mchungaji atoke pale mlangoni ili sasa ndo mimi niweze kupata nguvu za kunyanyuka, maana nilikuwa pale chini sina nguvu. Asogee sasa ili mimi niweze kufungua ule mlango. Kwa hiyo wakawa wamesogea, kwa sababu wao wanavyosogea karibu, mimi nahisi kabisa wanasogea karibu. Kwa hiyo wakawa wanasogea pembeni, kwa hiyo zile nguvu kama zikawa zinanijia, ikabidi nifungue sasa mlango. Nimefungua mlango, nilivyotoka pale nje sasa ndo maombi yakaendelea, nikaanza, unajua ile unaombewa huku, unajua kama wachungaji wanavyoomba, wanaomba huku wanakuuliza maswali, wewe nani, umekuja kufanya nini, hivi unatokea wapi na wapi. Nikawa sasa naelezea, yani mpaka kila kitu naelezea kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kila kitu, sikuficha kitu chochote. Nikawa naulizwa, je, wewe ni mchawi? Najibu ndio. Imekuwa kuwaje? Na yani kila kitu mpaka vitu alivyonielekeza bibi, mwanzo mwisho, kila kitu nilisema. Ndio basi pale kilichoendelea ni kwamba wale mabosi zangu kwanza wakashikwa na mshangao. Shangani, kwa hiyo wakati wote tunampandisha mshahara, tunamfanyia vitu vizuri, tunamsifia, kumbe muda wote huo mimi na mume wangu, yaani tuseme yeye sasa na mumewe ndo wanafanya hizo kazi, ili wakawa wamepatwa na mshangao. Hivyo basi baadaye pale wakawa wamesema tu mchungaji huyu sio, hata kama ameshaombewa ila sio wa kukaa hapa kwa ajili ya usalama wa watoto. Yaani sasa wakawa wanahisi labda pengine inaweza kuwadhuru watoto. Kwa hiyo wakawa wamemwambia tu wachungaji au kama inawezekana uondoke na mimi. Hivyo basi wale wachungaji wakawa wamemchukua. Ila sasa hawa wachungaji ni dhehebu tofauti na wao walivyokuwa wanasali. Yaani wao walipokuwa wanasali hao wachungaji ni wa eneo lingine kabisa. Ni maeneo, yani maana tulipokuwa tunaondoka ni maeneo ya tulikuwa tunaelekea huku Mbuyuni huku maeneo ya Salasala huku kuna kanisa. Huko ndo nilikopelekwa sasa mimi kwa ajili ya maombezi zaidi, na ilitumika karibu siku nzima, yani siku nzima naombewa, nimeshaishiwa nguvu, nimelegea, naongea na, yani ninaongea, ninaropoka vitu mbalimbali, nikawa ninatapika vitu vya ajabu, nimeombewa, nimelegea, sina nguvu, jasho lishanitoka mpaka lishakauka. Ila sasa ndugu mwandishi, wakati haya yote yanatokea, huwezi kuamini yani. Yaani yote yanatokea mpaka mimi nakamatwa, mpaka hayo maombi yanaendelea. Sikupata msaada wowote, sio kuanzia mwanachama wa kikundi chetu, sio kuanzia yani mpaka kwa bibi, hakuna aloweza kuja kunisaidia. Hivyo ndugu mtangazaji, baada ya pale ikabidi sasa hawa wachungaji wakanieleza sasa kiuwazi ya kwamba kama mimi ninapenda kuendelea kuishi basi inabidi nimpokee Bwana Yesu ili niendelee kuishi maisha yangu kwa amani, ili isije ikatokea hawa watu, yani mimi nikarudi tena kwenye huu ulimwengu wa giza. Hivyo basi pale siku hiyo nilikubali, nikatubu dhambi zangu, nikatubu yote nilofanya, nikawa sasa nimempokea Yesu ndani yangu. Kidogo nilihisi amani, ila Kama tunavyojua sikuweza kurudi kijijini kwa sababu kitu cha kwanza nilikuwa sitaki kurudi kule kulingana na kwamba mimi nishaanza sasa, yani nishaanza upya, niseme nishaanza upya. Kwa hiyo kurudi kule nilikuwa naona kidogo kuna kikwazo ambacho ilikuwa ni bibi yangu. Hivyo niliishi pale, nilipewa hifadhi kwa sababu kama tunavyojua mimi nilikuwa sina ndugu mjini. Maisha yaliendelea, ila ni sio kwamba waliniacha hawa wachawi, ni hao washirikina, washiriki wa bibi, maana mimi kule nilikuwa ni kama mtoto wa malkia, yani ni tuseme kama hizi lugha tunaweza kusema kama princess. Kwa hiyo nilikuwa ninalindwa, hivyo bibi alikuwa anatuma hao majeshi wake wanakuja kujaribu sasa kunirudisha mimi kwenye huu ulimwengu wao, ila sasa ndio ikawa inashindikana kwa sababu kila walivyokuwa wanakuja ni hapa kati ni kama kulikuwa kuna moto, kwa sababu mimi tayari nishalindwa na nguvu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu toka mwanzo nishaambiwa nikijaribu kurudi tena huko ni mwisho wa maisha yangu, mimi naweza nikapoteza maisha. Hivyo usiku unakuta wakati mwingine nawaona kabisa hawa hapa wanakuja wananililia, wengine wanaomba nirudi hivyo, ila haikuwezekana. Ila maisha yaliendelea, ndugu mtangazaji, maisha yaliendelea kusogea. Mimi niliendelea kuishi katika maisha ya Mwenyezi Mungu, ya kumtegemea Mungu na kumcha Mungu. Ndani ya mwaka mmoja ndo nilikuja kupata taarifa kwamba bibi alifariki. Baada ya kusikia hivyo ndo kidogo nilipata zile nguvu za kuweza kurudi kijijini. Nilifika kule kijijini, sikuwa nahofia kitu chochote, na nilivyofika ndo kuelezewa kwamba bibi ndo kama hivyo tena hatunaye. Kwa hiyo sikukaa hata muda mrefu, nilikaa tu kidogo nikarudi zangu da, ndo mpaka sasa naendelea na maisha yangu. Sasa ninapenda kuwasisitiza na kuwaomba tena wasikilizaji, tumtegemee Mungu, ndo ushauri wangu na ndo sababu ambayo imenifanya mimi nije kusimulia hii simulizi yangu. Tumtegemee Mungu, tumpende Mungu, tumche Mungu, haijalishi ni dini gani, maana Mungu ni huyu huyu mmoja, Mungu ni wetu sote. Tuishi maisha ya matakatifu, tuishi katika njia za Mwenyezi Mungu, tuishi maisha yanayompendeza Mungu. Tunaishi katika nyakati za mwisho, tunaishi katika nyakati hatari. Mungu pekee ndiyo kimbilio salama. Na mwisho kabisa, ningependa kuwashukuru tena EFM, kaka Livingstone Mkoi na Mkoi TV kwa kunisaidia kufanikisha kufikisha stori yangu hapa. Asanteni sana.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.